Zamani waliniombea, sikuwa sure na sikuwa nataka mambo ya uchokozi. So wakati walitema mate niliwaambia ni sawa, nimesikia, lakini msiambie watu wengi. Lakini sasa Mungu na yeye mambo yake ni hayo. I just want to call all of us to love our country, to love one another. Sisi zote, jamii zote katika taifa la Kenya, hakuna mtu alichaguliwa, hakuna mtu alichagua atazaliwa akiongea lugha gani ya mama. Hakuna mtu alichagua atazaliwa sehemu gani ya Kenya. Nchi yetu ya Kenya ni nchi imebarikiwa. Tufanye kazi kama kitu kimoja, kama ndugu na dada. Tujenge taifa letu la Kenya, tuwachane na ukabila, tuwachane na migawanyiko. We are one country. And even when we disagree, because we don't have to agree all the time, I am pleading with all of us, the people of Kenya, let us disagree respectfully. Let us respect each other. Let us give our opinions. And this applies to all stakeholders. Makanisa yetu, mashirika yasiyo ya kiserikali, watu wa siasa mirengo mbalimbali. Hakuna shida kukosoa serikali kwa sababu serikali ni kiungo ama ni institution ya ubinadamu. Government is a human enterprise. It is led by human beings. We can always receive input. We can receive ideas on how to do things better. But please, let's do it patriotically. Let's do it respectfully, with a love for the country. Let us not incite the people of Kenya against one another. Tusiweke mihemko na kuchemsha wananchi kwa misingi ya dini ama misingi ya kikabila, kwa sababu sisi zote Kenya ni nyumbani.